Yu hali gani mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Qiraatul Qur'ani kinachokijia kila siku ya Alhamis ndani ya MUM Online TV. Na leo hapa ninao wasomaji wa Qur'ani wanaopatikana ndani ya chuo kikuu cha Kiislamu kilichopo ndani ya Morogoro. Ninaye Al-Akhi Abdallah, ninaye Al-Akhi Amur, ninaye Al-Akhi Abdul Karim, ninaye Al-Akhi Uthmani. Ndani ya Muslim University of Morogoro pia ni wafundishaji na wahifadhishaji wa kitabu kitukufu cha Qur'ani ndani hapa ya Muslim University of Morogoro. Jina langu ni mimi ni Shaaban Uthmani, lakini wengi wananitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Anza na ndugu yangu hapa Abdallah, atatusomea kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria siku ya leo kukisoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال رب اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, alikuwa ndugu yangu Abdallah Hamisi. Mimi napenda kumuita Abdallah Mafia. Amesoma kitabu kitukufu cha Qur'ani ndani ya Suratu Yusuf. Na upande wangu wa pili ninaye Al-Akhi Abdul Karim, naye ataweza kutusomea Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqallahu al-aliyyul azim. Alikuwa ndugu yangu Abdul Karim, lakini tumesikia Qur'ani, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, na inaposoma Qur'ani unatakiwa ukae kimya, unyamaze ili tupate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ninaye hapa Al-Akh Amur atakwenda kutupa tafsiri walau kwa uchache ndani ya haya maneno ambayo yamesomwa na vijana kutoka Muslim University of Morogoro. Ndugu yangu Amur, karibu sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Mwenyezi Mungu katutoa katika maisha ya duniani, anatupeleka katika hayatul barzakhi, katika maisha ya kufufuliwa watu kutoka katika makaburi yao kuenda bintiqali rabbihim, kwa kuenda kukutana na Mola wao kwa ajili ya hisabu. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha nufikha fi suri, ama litakapopulizwa parapanda. Tunaona neno idha. Idha ni neno ambalo kwamba linapokuja katika lugha ya Kiarabu linamaanisha kitu kitakapotokea cha baadaye, bi'tibari ma sayakunu, kwa mujibu wa kile kitu ambacho kitakachotokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha nufikha fi suri, pindi litakapopulizwa parapanda, fala ansaba bainahum, hakuna nasabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno ansab, jamu taksir, kwamba hakuna mtu yeyote yule ambaye kwamba atasema mimi nasabu yangu ni fulani, mimi mtu fulani, mtu fulani. Kama tulivyokuwa tukijua Makuraish walikuwa na tabia ya kujifakhiri, au watu makabila tofauti tofauti tunayo ile tabia ya kujifakhiri kwamba mimi ni mtu bwana mheshimiwa, natoka katika kabila fulani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilicho kitu anakipiga stop, anakisimamisha, anasema kwamba fala ansaba bainahum, hakuna nasaba, hakuna atakayejinadi kwamba mimi ni mtu wa nasabu fulani, wala yatasaalun, sio tu tutaishia kwenye nasaba wala kuulizana. Faman thakulat mawazinu, yeyote yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa itazidi kwa mambo ya kheri, faulaika humul muflihun, hao ndio watu ambao kwamba waliofaulu. Na yule ambaye kwamba atakuwa amali zake zimezidi matendo yake maovu katika matendo mema, basi huyu mtu atakuwa ni watu ambao kwamba wamepata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno mazito sana katika hadithi iliyopokewa na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili katika Uislamu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yarfa'u bihadha alkitab, am fi riwaya nyingine inakuja yarfa'u bihadha alkalami, Mwenyezi Mungu anawainua watu bihadha alkitab, kwa hichi kitabu. Kitabu gani? Alquran. Am bihadha alkalam, kwa maneno gani? Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqwaman, jil, generation baada ya generation, watu na watu, aqwaman, watu wengi sana. Wayadhau bihi akharin, na vile vile anawadondosha wale wengine ambao kwamba si wenye kukiamini kitabu hichi, si wenye kukifanyia kazi kitabu hichi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa akilalamika kwamba asema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ani mahjura, umma wangu, watu wangu wameichukua Qur'ani ni kitu cha kukihama, ni kitu cha kukibeza, ni kitu cha kukitilia muhimu. Katika tarika taalimul mutaallim, tarikatu taallum, Sheikh anasema wama saqata man saqata illa bitarki alhirmat, hakufeli mwenye kufeli isipokuwa kwa kuacha miko. Miko gani? Ala tara anna al-insana la yakfuru bil ma'asiya, Je, huoni kwamba huyu mwanadamu hakufuru kwamba anamuasi Mwenyezi Mungu? La, bali yakfuru bistikhfafiha, lakini kufuru yake kubwa anayoifanya yeye anafanya ni kupuuza. Kwa hivyo tunaihama Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuihama Qur'ani ipi? Bitilawatiha, kuisoma Qur'ani. Qur'ani hatuisomi, hatuna muda nayo, na ni juu yetu kama umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuuliza kuhusiana na kuisoma Qur'ani. Kuihama kwengine ni kupi? Kuihama min simaiha, kuisikiliza ile Qur'ani. Watu hatuna muda wa kusikiliza Qur'ani. Saa hizi tumeanzisha programu ambayo tutakuwa tukifanya kila mwaka mashindano ya Qur'ani, fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kwamba tushindane katika khairati, fil birri wattaqwa, katika kufanya mema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kupitia hii Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuinua na kutupa fadhila mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Na kuihama Qur'ani kwengine kupi? Min tadabburiha, kutokuipa mazingatio Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Hii Qur'ani haikuja tu kwa mtu mmoja, haikuja tu kwa baadhi ya watu, lakini iwe ni mazingatio, tadabbur kwa wale wenye kumwamini, na iwe ni mazingatio vile vile kwa umma na generation yote kwa ujumla. Kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia maneno mazito sana. Anatuambia katika hadithi yake, iqra'ul qur'ana, isomeni hii Qur'ani, fa innahu, hakika hiyo Qur'ani, hakika ya hiyo Qur'ani, yati yaumal qiyama, itakuja siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi, itakuwa ni yenye kumuombea rafiki yake. Mzazi jitahidi kumsomesha mwanao Qur'ani, kwa sababu wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu alikuja mzazi kuja kumshtakia Umar ibn Khattab. Yule mzazi alikuja akiwa analia. Umar alikuwa amekaa katika kikao cha jalsa, katika majlisi min majalisi ilm, katika vikao vinavyotafutwa elimu, vikao ambavyo kwamba vinasomeshwa Qur'ani, vikao ndani yake mnatafsiriwa Qur'ani na kufahamishwa watu jinsi gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani. Yule bwana alikuja akiwa analia, anamwambia ya Umar ibn Khattab, ya khalifatu thani, ya amirul mu'minin, inna ibni dharabani. Ewe Umar ibn Khattab, ewe khalifa wa pili, hakika ya mwanangu mimi kanipiga, mwanangu amenipiga. Maswahaba wakashangaa, leo mzazi anapigwaje na mtoto wake? Yule mzazi Umar ibn Khattab kwa hikma zake na busara akamwambia, ijlis wantadhir, kaa kidogo nisubiri. Baada ya kumaliza halaka ile ya kuwasomesha maswahaba wenzake, akamuuliza madha aswabaka, ni jambo gani lililokusibu ndugu yangu? Amwambia inna ibni dharabani, hakika ya mwanangu amenipiga. Saidna Umar alipoambiwa kwamba mwanangu amenipiga, hakumuuliza chochote kile, lakini anamuuliza kwa nini? Kwa kupitia kitabu Allah wa sunnatihi, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza hal allamtahu kitab Allah, je, ulimfundisha wewe kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni Qur'ani? Sote tunaijua kwamba Qur'ani ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha anamzungumzia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kana khulquhu alquran, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Kwa hiyo Umar anamuuliza mzazi kama yule, hal allamtahu kitab Allah, je, ulimfundisha wewe kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni Qur'ani? Yule bwana akasema la, sijamfundisha Qur'ani. Hal allamtahu sunnatu nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ulimfundisha wewe sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yule sahaba akamwambia la, mimi sijamfundisha hicho. Akamuuliza famadha allamtahu, kama haujamfundisha Qur'ani, kama haujamfundisha hadithi, kitu gani wewe ulichomfundisha mtoto wako? Yule bwana akamwambia allamtuhu siayatul ibli, mimi nimemfundisha mtoto wangu kuchunga ngamia. Basi na yeye Umar, na hii ndio tabia ya Muislamu. Muislamu unatakana uwe na suratul ijaba, uwe na jawabu la haraka haraka lenye mantiki na linalokubalika. Basi Saidna Umar akamwambia dhannaka jamalun fadharabaka, sio jambo geni, na wewe pia amedhani ni ngamia ndio maana akakupiga, kwa sababu haujamfundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, haujamfundisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio vitu ambavyo kwamba vilitarajiwa kumlainisha moyo wake na kumuonesha umuhimu wa mzazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ambayo kila akiyataja lazima ayataje in pair, ayataje mawili mawili Katika Qur'ani haya mambo unayapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapotaja swala, kila anapoitaja swala basi kinachofuata ni zaka. Kila anapoitaja swala anahitaja zaka. Mathalan katika sura Sajda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anawasifu waumini, anasema tatajafa junubuhum anil madhaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baada ya kusimama wao hawajaishia kusimama, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwa yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowajalia wanatoa. Na jambo jingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapomtaja Mungu wake, anapojitaja yeye, basi kinachofuata anamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atii'u Allah wa atii'u Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukifuate, na yale ambayo kwamba ametukataza tuachane nayo. Tumefahamiana ndugu zangu? Na jambo la tatu ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapokuwa analitaja, anataja kila anapotaja, kulama yadhkuru, kila anapojitaja mwenyewe, wa wasaina al-insana biwalidaini husna, mwanadamu amehusiwa kumfanyia wema wazazi wake. Unaona kwamba Mwenyezi Mungu amejitaja yeye katika Qur'ani, na jambo la pili linalofuata na wazazi wako. Wazazi wako wawili wamepata shida sana. Kwa hiyo kama huyu mtoto angekuwa amemfundisha Qur'ani, angekuwa amemfundisha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, basi mtoto huyu leo asingethubutu kuinua mkono wake akampiga baba yake. Lakini kwa vile alimfundisha mtoto yule kuchunga ngamia, kwa hivyo alipomuona anamsumbua, vijana wanasema alipoona anamzingua zingua, hamuelewi elewi mzee, akajua ah, hawa ni wale wale ngamia, wakinisumbua mimi natandika tu. Mwenyezi Mungu atukinge, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuhimizane katika kuwasomesha watoto wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, atatukuja siku ya Kiyama aseme kwamba awaambie wale waliohifadhi Qur'ani, someni, isomeni hii Qur'ani, na kadri mnavyoisoma ndivyo mnavyopanda daraja. Sio daraja wewe tu, wazee au wazazi siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kuvishwa mataji, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaposema lilladhina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatrun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Hii pepo mnayoiona ni special maalum kwa wale ambao kwamba waliofanya matendo mema, sio tu hawakuishia kufanya matendo mema, wa ziada na kuongeza ziada yake. Hawa watu wao hawatopata adhabu siku ya Kiyama, wao malipo yao yatakuwa ni peponi na wataishi humo milele. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani sana ndugu yangu Amur na ndugu zangu wote mliokuwepo hapa. Mimi sina la ziada, nikwambie tu usisahau kulike, kushare, kusubscribe MUM Online TV. Ni mimi Shaaban Uthmani, nikwambie tu karibu tena siku nyingine, siku ya Alhamis.